Angazia macho katika migogoro ya kijamii na sasa tujiunge na mwandishi wetu Sauda Shimbo mwenye taarifa isemayo mgogoro wa ardhi katika msitu wa Chambogo wilayani Same kati ya halmashauri ya wilaya hiyo na wakala wa misitu Tanzania uliodumu kwa takriban mwaka mmoja hatimaye umemalizika baada ya serikali ya mkoa wa Kilimanjaro kutembelea eneo hilo la mgogoro. Katika mgogoro huo, halmashauri ya wilaya ya Same inadaiwa kupima viwanja 120 ndani ya msitu wa Chambogo, jambo ambalo wakala wa misitu Tanzania walilipinga swala hilo kwa nguvu zote. Mwandishi wetu Sauda Shimbo anasimulia zaidi kutoka Same.
Ule usemi wa kesi ya shamba umaliziwe shamba ndivyo ilivyokuwa kwa mkuu huyo wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla, ambapo alilazimika kujiridhisha kwa kupita mpaka hadi mpaka kabla ya kutoa maamuzi ya mgogoro uliopo kati ya halmashauri ya wilaya Same na wakala wa misitu Tanzania katika msitu wa Chambogo.
Ile ramani ndogo, lakini iko ramani kubwa ambayo imeonyesha maeneo yote tengefu ambayo sisi ndio tumeitumia. Na kimsingi sisi tumepima viwanja kwenye kieneo hiki, these two point, hii na hii na hii kipande ambacho boundary ya forest ndio hii hapa. One point next 1 2 3 4 5 6. Hii ndio barabara ya nani Same Kisiwani.
Ramani hii kama ilivyo ndiyo inayostahili kuheshimika katika matumizi yaliyopo katika ardhi hii hapa. Na nashukuru mtaalamu anakubali kwamba jiwe hili halijabadilika zaidi jinsi lilivyo. Na kwa jinsi lilivyochorwa kutoka hapa mpaka hapa ni kilomita 9. Na zaidi ya hivyo, topo sheet hii hapa hapa tulipo kwa kutumia vifaa vya sasa, hii pointi anayosema kwamba iko hapo hapo haiko hapo, imeshahama.
Baada ya kujiridhisha na ukaguzi wa mipaka katika eneo la mgogoro lenye hekta 220, mkuu wa mkoa Amos Makalla akafanya kikao na pande hizo mbili na kutoa maamuzi.
Sitisheni zoezi hilo limekufa, tuheshimu mipaka ile ya tangazo la serikali, na lazima maeneo haya yalindwe kwa gharama yoyote. Kamati ya ulinzi na usalama nasema mbele yenu, hakikisheni haya nasema mnasimamia.
Nje ya kikao nilizungumza na mkuu wa wilaya Same Herman Kapufi na kutaka kujua kulikoni watendaji hao wa serikali kushindwa kukaa meza moja na kumaliza mgogoro huo.
Ni udhaifu wa kiutendaji. Ni udhaifu wa kiutendaji kwa sababu kwa kanuni ninayofahamu mimi hata ya mila na desturi, ukitaka kujenga nyumba yoyote mahala ambapo umepewa kiwanja, lazima uwaite majirani ili uwaambie nataka kujenga, ili wenyewe majirani wanaanza kukwambia hapa sio kwako kwa sababu kuna mtu mwingine amekuja. Kwa hiyo halmashauri hawakutumia utaratibu wa kumuomba wakala wa misitu Tanzania kwamba tunataka kupima viwanja hapa, na hawakutaka pia watu wa Mkomazi kwa sababu Mkomazi ni majirani zao, wakala wa misitu ni majirani zao, waliamua kupima bila kuwashirikisha majirani.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Same Monica Kuluhia amesema halmashauri haikupima viwanja hivyo kwa makusudi, kwani wanafahamu uwepo wa hifadhi ya Chambogo ambapo walitumia ramani ya mwaka 1989 kupima viwanja 120.
Watendaji wangu siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu walikuwa na ramani ambayo ni standard sheet. Na ramani standard sheet iliyotumika, ambayo ramani hiyo tumeitumia pia kutatua mgogoro wa TANAPA na wananchi. Ramani ile ile ambayo ndio standard sheet inayotumika.
Nikiripoti kutoka wilayani Same, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.